Ni kweli kwamba Mungu anatupenda wote na anatupenda jinsi tulivyo, lakini si kweli kwamba Mungu atakutumia jinsi ulivyo. Anaweza kukupenda na akakuita kama ulivyo, lakini mpaka akutumie atahitaji akufanye vile anavyotaka yeye, na namna anavyokufanya ni kwa mchakato. So kuna mambo itabidi uyapitie ili Mungu akutumie. Kwa hiyo kubali kuitwa na Mungu vile ulivyo, lakini kubali kutengenezwa. Ni wengi tunataka matokeo ya Mungu, lakini ni wachache tunaokubali kutengenezwa ili kuwa kama vile anavyotaka yeye. Ndio maana Mungu anaitwa mfinyanzi. Maanake mfinyanzi yeyote anachukua udongo kama ulivyo, lakini kutengeneza anachokitengeneza hatatumia ule udongo kama ulivyo, atatengeneza kwa namna anavyotaka. Ukitaka Mungu akutumie, kubali mchakato, kubali akutengeneze. Jina langu ni Mwalimu Elisha.